Land owners and squatters in Kilifi County have resorted to an alternative justice system to resolve decades-long land disputes in the area. The Kilifi County Government Departments of Lands and that of the Legal Affairs rather, has been engaging quarreling parties to avert cases of violent evictions that emanate from the courts. Landowners who are ready to hold talks with squatters with the county government as mediators say they are tired of the endless process and wait a long-term solution. They claim that the time spent in court has stopped them from doing any meaningful business on their land.
Very straight na tena very open, kwa sababu inafuatwa na sheria. Lakini hidden agenda ambayo iko pale ni kwamba watu wana mambo yao, kukipatikana kanafasi kidogo kakuhusu kesi, wanaingia pale wafanye mambo yao. Wanasema gavana anafurusha watu 35,000 na wao ndio pale mahali watu wanakaa wamepauza. Sasa ni nani anayefurusha mtu? Anayefurusha watu ni nani? Ni wao wa kuuza kwa watu wengine au ni gavana aliyekuja kuleta amani?
Labda kuna wanasiasa ambao wanajaribu ku capitalize katika hii issue ili kupata kura, considering sahii tunaenda 2022. Tungewaomba wa cease and desist, waache kabisa hiyo tabia ya kutumia jambo ambalo liko kotini, jambo ambalo linahusu shamba la familia ya Mumba Chome.
Wanakwenda napata ile order ya kubandia, wanakwenda kule wanatoa group kidogo kwa magistrate na judge, alafu yeye anakuja na order ati hii ni shamba yangu na si yako. Anatoa mwenye shamba pale na nguvu. Hao watu ni wezi, na wale mahakama ambao wanawasaidia vile vile ni wahalifu. Hao watu ambao wanafanya haya, maskani yao ni jela.
It is from Kilifi that we've come to the end of Weekend at 1. My name is Dennis Ascento. Many thanks for keeping me company. Up next is Scoreline with Robinson Okenya. For all those that made this bulletin a success, many thanks. Good afternoon.